Dina Marios.
Mambo
Safi, nini zaidi?
fresh.
Naona ndani ya nyumba. Ehe. Kinachoendelea
Ndio tumekuja kwenye hizi tuzo za Smiling Faces.
kama wewe.
Kama mimi
Smile face kama yako. Unatisha?
kukuzidi wewe ndio unatisha.
Hamna. Tuongelee mambo ya blog. Vipi blog inaendeleaje?
Blog poa.
Ehe.
Hivyo hivyo tunajitahidi.
Okay. Umeanza lini na nini madhumuni yake ilikuwa?
Nimeanza mwaka jana na dhumuni kubwa ilikuwa kufikisha kile ambacho mimi nakutana nacho kupitia kipindi au maisha yangu au watu au mtaani, yani ninachokutana nacho kwenye jicho langu mimi na kile ambacho nakuwa naongea kwenye kipindi.
Dina Marios kabla ya blog na baada ya blog ni nani? Yukoje? Yuko vile vile au amebadilika?
Tofauti,
DJ, DJ,
Ehe.
kwa sababu wakati naanza blog ilikuwa nilikuwa bado sijaweza kujua kwamba pale nakutana na watu tofauti wenye mawazo tofauti, fikra tofauti.
ladies and gentlemen, hali yetu ya hewa kwa ya kidogo. Sasa we have to squeeze our timetable. So event ambayo itapata sasa hivi nipenda kumkaribisha Mama Asia Idarous, fashion designer.
Umeona? Na kila mtu ana ustaarabu wake na mapokezi yake katika jambo. Kwa mwanzoni ilikuwa ngumu, unakuta unaweka kitu mtu anakucrush, anakutumia maneno makali yani, umeona?
Yeye atapata maelekezo, yeye ndo atakuwa akitoa awards
Kwa hiyo unajikuta una react.
to our nominees.
Unarudi na wewe unamrudishia kijembe, kakupiga kijembe wewe unamrudishia kijembe.
So Mama Asia, mama mlezi wetu wa mitindo, mama wa kila kitu.
Akikufanyaje na wewe unamrudishia vile vile. Lakini sasa hivi naenda nikianza kujaribu kuzoea kwamba kila mtu anasema anachotaka kusema, at the end of the day natoa maoni yake, sina haja ya kurudi tena nyuma kumjibu.
Thank you very much. Jamani, DJ.
Kwenye kwa blog. Changamoto kubwa ni nini? Challenge yako kubwa ni nini?
Challenge yangu kubwa ni kwamba unajua huko nje wapo watu ambao wananikubali kama Dina Marios na kuna ambao hawanikubali kwa sababu huwezi kumridhisha kila mmoja. Inawezekana mtu alikuwa hajapata nafasi. Inawezekana mtu alikuwa hajapata nafasi ya kuniambia waziwazi anachofikiria kwenye akili yake. Oh. Kwa hiyo pale yeye anachokuwa ni nyuma ya kompyuta. Kuna sehemu ya maoni, yeye haongei kile alichokikuta pale, labda achangie. Anaamua kunichambua. Atanisema, atanitukana, atanifanyaje. Mwanzoni ilikuwa inanisumbua pia, lakini nao naona kama ni changamoto kwamba ni mtu ambaye ananifuatilia mpaka ameamua kuja mpaka kwenye blog yangu. So ndio hivyo.
Kuna takwimu za kujua wangapi wanakutembelea kwa siku?
Hiyo bado sijafanya.
Kwa nini?
Si ni uzembe? Yeah, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo ninao. Sema tu sijalitilia maanani.
Wewe ni mwanahabari, uko kwenye chombo cha habari kikubwa tu, unaweza ukazungumzaje kwa ujumla tasnia ya blog nchini?
Nafikiri ni kitu kizuri ambacho kinakuwa kwa kasi, kwa sababu kila wakati sasa hivi mtu anakutumia email, niwekee nani yangu hapo, na mimi nimefungua blog yangu. Sasa sijui ambao wanafungua blog wanaokuja wanaifungua kwa maana gani? Anafungua kwa ajili ya nani? Anafungua anafanya nini? Umeona? Lakini ni kitu kizuri iwapo unafanya kile kitu ambacho unajua kinawafikia watu wengi. Umeona? Kwa sababu mimi nilikuja tofauti, which najua hakuna mtu anafanya vile nafanya mimi. Kwa hiyo najikuta na audience yangu mimi kama Dina ambaye anajua nikienda kwa Dina Marios nitakuta kitu tofauti na kwa Michuzi. Umeona? Kwa hiyo watu wafanye kwa sababu ni kitu kingine kikubwa cha habari. Lakini jua unafanya kwa ajili gani na unataka kufikisha nini kwa jamii.
Ujumbe?
Kwa sababu pale pale tu www.dinamarios.blogspot.com. Tembelea kila siku.
Asante sana.